Real quick, una Rayvanny, unaona hatua zake mkubwa
Yeah. Ah, napendezwa.
kwenye nataka maoni yako wewe very quick kwenye safari ya kimataifa hii.
Yeah. Yeah.
Ukiachana na Rayvanny ambaye sasa hivi ndo anafanya vizuri, before kulikuwepo na Harmonize hapa, kulikuwepo na Jux, unakumbuka tulikuwa tunamzungumza hapa almost mwezi mzima bwana, ile God Design imefanya vizuri, imeenda Nigeria na vitu kama hivi.
Ndio. Katikati hapa likichafua sana, sana. Ile ilikuwa safari kabisa ile.
Lakini achana na Jux, kuna mtu anaitwa Jaiva.
Yeah, yeah.
Jaiva mpaka leo ukipita kwenye Instagram yake pale ana pin baadhi ya mastaa wakubwa Afrika waliokuwa wanacheza Kautaka.
Yeah. Yeah.
Na last time juzi niko zangu maskani naangalia Big Brother, nasikia Kautaka inapigwa.
Ilienda. Ilienda, yeah. Yeah. Iliondoka.
Wako wapi hawa?
Bana, hii inafikirisha sana mzee wangu. Safari ya kimataifa sio tu kwa hao haja uliowatolea mfano, ilianza muda
Nimewazungumza kwa sababu tayari tuliwaona wako sehemu.
tuliwaona, lakini tukirudi nyuma pia kuna watu kama wakina Joh Makini. Tunaona kabisa ma collaboration na kina AKA na kitu tunaona yes, sasa mwanetu ndo anaondoka. Wanapiga kama hatua nyingi alafu wanarudi nyuma. Tulimwona mtu kama Fid Q alifanya collaboration na watu kama kina Taz, tukaona yes, hii kitu sasa hivi hii ndio safari duniani. Lakini kama wanafika alafu kama wanarudi kwa spidi kubwa sana yani, alafu wana relax, unaanza kucompete hapa hapa. Hii kitu inafikirisha sana. Na hii kitu pia inafanya nimpe credit nyingi sana Rayvanny. Rayvanny amekuwa ni mbishi sana kwenye kupambania soko lake kimataifa. Ukiangalia ile ngoma haijapostiwa kwenye akaunti yake ya YouTube. Uliona akaunti ambayo imepost ile kitu? Ile ni akaunti ambayo ina followers wengi duniani.
Na subscribers milioni 300.
Imagine, inaongoza duniani. Wimbo umevunja rekodi ndani ya masaa 24, viewers zaidi ya milioni 8 na bado anaongezeka, si mchezo. Hii maana yake ni kwamba target yake ni nzuri sana. Hata remix ya Tetema watu waliitilia mashaka sana kwamba bwana, imetosha yani unakaa tu unaibua nyingine, unakaa unaibua nyingine. Lakini nimeona sasa kwa nini amefanya hivi.
Yeah.
Point yake ni nzuri sana kwenda kuteka soko la India. Na India ni nchi ambayo kiukweli wako active sana kwenye mitandao. Ni nchi ambayo ina wafuasi wengi sana, ina watu wengi sana sana, ina watu zaidi ya bilioni. Kwa hiyo amejiingiza pale na amejitengenezea vizuri sana, amejisimika, kuna heshima kaitengeneza pale India. Kwa hiyo Rayvanny mimi nampa heshima kubwa sana na hii safari yake kiukweli kibongobongo ni kama watu hawaoni anachokifanya huyu mtu, lakini inawezekana anachokifanya target yake anaona mbali zaidi, na tunaona vitu vinatokea. Anakuwa ni mtu wa kutengeneza record mpya kaitengeneza, msanii wa kwanza kabisa video yake kushika namba 1 duniani kwa kuangaliwa ndani ya masaa 24. It's not a joke mzee wangu. Yaani dunia nzima video ya kwanza kwa kuangaliwa. Hii ni record kubwa sana, though haikuwa story kubwa kama umenote, lakini ni bonge moja la story.
Yeah, sure.
Kuna namna tu watu wamechagua kuna story fulani kuzipa kipaumbele, lakini Rayvanny anafanya vitu vya kimataifa na kwa muendelezo wake huu mimi nazidi kumuona mbali huu Mnyakyusa kutoka kipande cha Mbeya mpaka India, si mchezo wewe.
Mimi nina nafsi yangu iko wazi kabisa kwa kumpongeza Vanny Boy kwa hatua.
Yeah, yeah.
Tusibeze.
Ndio.
Vanny Boy nilisema ameanzia upande wa pembeni, anakuja kati, anakuja mjini, bara la Asia.
Yeah.
Moja kati ya target kali ambayo mimi nimeipenda kwake.
Yeah.
Umeona mfano taifa la India. Ukipita kwenye website linaonesha kuna almost watu zaidi ya bilioni 1.7.
Definitely. Yeah.
Idadi kubwa sana ya watu compare na Tanzania tuko milioni 60, sio? Haya, sasa wale wako bilioni 1.7 na India ni taifa ambalo limeendelea sana kwenye teknolojia.
Definitely.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile hizi oma matetema, hizi matetema ambayo anaenda anafanya na kina Maluma yanapata engagement kubwa zaidi kwenye Spotify, Apple Music, ambako huko 100% ndo kuna pesa za wasanii hasa kwenye upande wa digital.
Yeah. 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 Hakika. Na uliona takwimu juzi, Rayvanny yuko juu kabisa pale.
Yuko pale kwenye Spotify, ile report imetoka wa kwanza Diamond, Rayvanny kwa pili, amesikilizwa mara milioni 200 na point something.
Yuko hapo. Yeah. Anafuata yeye. Yeah. Hata hivyo haja unajua inabidi dai bwana, inabidi tuendelee kujitahidi unajua.
So
Unajua ni idadi ndogo sana hiyo. Yaani hao ndio wako on top pale.
lakini sasa ndo wako on top.
Lakini wako yeye.
Sure.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimependa sana huo mtindo wake wa kutokea pembeni na kuja kati.
Kati.
So kwa target ya India ni perfect kabisa, na ndio maana unaona leo hii Rayvanny amevunja rekodi ya ngoma yake kutazamwa zaidi duniani kwenye list ya ngoma 200.
Yeah. Yeah.
Na Rayvanny anatumia account ya T-Series kutoka pale India.
T-series yao watu wabaya sana.
T-Series hiyo account ina subscribers milioni 300.
Yeah.
Can you imagine? Ni account ambayo mastaa wote wakubwa unawajua wewe wa filamu India walikuwa na upload kazi zao zile za filamu na muziki.
Yeah. Hakika.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo inafuatiliwa kwa ukubwa.
Hakika. Ina viewers zaidi bilioni, watu wanaangalia bilioni 5, imagine.
Exactly.
Yeah.
Nora Fatehi, angalia kwenye IG page yake.
Yeah.
Ana wafuasi zaidi ya milioni 30 plus. Na yule dada ambaye amefanya naye, yule dada ana historia ya kumwandikia Shah Rukh Khan, sijui kufanya kazi na Shah Rukh Khan.
Yeah.
Kwa hiyo unaona hiyo base ambayo jamaa ameitengeneza.
Yeah.
Nora Fatehi alishare clip ya Rayvanny wa Mama Tetema ile.
Version ya tatu, Jason Derulo yuko pale chini ana comment.
Yeah. Yeah.
Manake ile kwa lugha rahisi ni kwamba mimi collab naitaka. Sijui kama umeelewa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunaanzia huku tunakuja kati.
Yeah.
Na mimi nathubutu kabisa kusema kwamba kwa speed hii simuoni Harmonize, simuoni Jux, simuoni Jaivah kwa spidi zao. Kwa sasa namweka pale Rayvanny, na inawezekana akaushangaza dunia. Diamond na Rayvanny wakawa watu waliotangulia kujaza viwanja vikubwa na arena kubwa ambazo zinatajwa worldwide.
Yeah.
Kwa mfano O2 Arena ambayo inaingiza watu 20,000 na kila kitu.
Yeah.
So maviwanja mengine. Kwa hiyo unajua wana combination kali sana.
Yeah. Yeah.
So mimi I wish siku moja wakae kwenye stage moja wakaperform hiyo ngoma.
Yeah.
Naweza pia nikauliza washikaji zangu mkaniulizia huko, Harmonize imekuwaje? Yaani uko wapi?
Kwanza album imekuwaje jamani?
Jux na ndo hapo hapo tunauliza pamoja.
Tarehe 8 mwezi wa 8. Yeah.
Harmonize album iko wapi? Tarehe 8 mwezi wa 8.
Yeah.
Ngoma sijui Lala iko wapi? Jux vipi? Ulienda ukashika namba 1 iTunes Nigeria, God Design.
Kimya, kimya.
Ngoma yako na Diamond pia ikashika namba 2, umeelewa?
Sana. Yeah.
Jaivah ushaondoka tayari, Nigeria yote inakusikiliza.
Ile clip na David ilinipa moyo sana kuona chochote kinaweza kutokea muda wowote.
Tunatamani watu wengi zaidi ya Diamond hapa Tanzania.
Hakika. Hakika.
Kwa hiyo leo hii tungekuwa tunamtaja Diamond, tunamtaja Rayvanny, tunamtaja Jaivah, Jux na Harmonize.
Yeah. Yeah.
Sijui kama umeelewa.
Yeah. Tugo wengi.
Tuwe wengi ndo kitu ambacho kinatakiwa.
Yaani swala la kimataifa inakuwa ni mbaya sana kuona kwamba tuwaachie watu fulani. Kimataifa ni kwa watu fulani. Huko tukizungumzia huko tumwachie Rayvanny na Diamond. Wakati hata wewe Jaivah pia ulikuwa na uwezo wa kuishangaza dunia. Muziki wako ulipendwa sana Nigeria mzee wangu. Si mchezo.
Noma sana.
Yeah.
Sawa. Kidonge cha moto kwa sababu weekend ilikuwa ndefu, kwa hiyo tukae humo, tukae humo.
Ndio. Mambo ni mengi. Mama tetema.
Mama Tetema noma sana.
Yeah.
Yeah, by the way, wanaosema kwamba kwa nini bwana, nimeona watu wanakejeli kabisa.
Wanasemaje?
Tetema ina version tatu kwenye muziki, historia za muziki sometimes remix huwa zinaondoka zaidi.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kwa
Sio tatu mzee wangu.
ziko ngapi?
6.
Tetema.
Kuna Jason Derulo. Yaani hapa hapo
No matter what, sawa, hizo ambazo wanazisema sio?
Yeah.
Sometimes remix huwa zinatoa matokeo makubwa.
Hakika.
Nilitolea mfano ngoma ya Mike Posner inaitwa I Took Pill from Ibiza. Ilitolewa version ya kwanza ilikuwa na watu 45 tu kwenye YouTube wanaangalia.
Yeah.
After time kutoa remix ikapata watu bilioni 1.7 wakawa wanaangalia kwenye mtandao wa YouTube. Na pale ndiko ambako ilikuwa imeondoka zaidi. Kwa hiyo ona hata hii record ambazo anavunja Rayvanny ni kwa sababu ya remix hii ambayo ameitoa sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes hizo remix zinaleta matokeo makubwa sana.
Zina matokeo lakini pia haja ni nzuri sana anachokifanya kwa game yake na kwa plani zake, lakini pia sasa isiwe too much. Unajua toka 2019 tunatetema tu, toka 2019 2025 bado tunapokea remix tu. Nilitamani kuona kitu kipya Nora Fatehi featuring Rayvanny.
Noma sana. Sawa.
Ingekuwa ni kitu pia.
Hakuna noma. Steve International DJ yuko hapa, atagusa kwenye playlist yake ya pili.
Oho!
After that kuna screenshot ya Zahra Shabani Akili Mbili in the building.
Ndio.
Tuko naye mengi ya kuzungumza hapa.
Bana akili
Akili Mbili wakati nazungumza kuhusu mambo ya international, nafikiri mwenyewe pia anaisikia.
anaelewa pia na ana take note. Na Akili Mbili anaweka rekodi, anakuwa ni msanii wa kwanza toka hii show imeanza. Yaani tumeanza naye katulia tu hapa, ana enjoy, anasikilizia kipindi akiwa humu humu ndani.
Ah, huyu anavunja rekodi huyu. Hii haijawahi kutokea hiyo Akili Mbili.
Haijawahi kutokea.
Kwamba bwana wewe umefika umewahi. Utakaa Mikocheni. Kuna sehemu inaitwa Mikocheni hapo.
Mikocheni kule.
Alafu utakuja baadaye. Wewe unakaa hapa kuanzia mwanzo. Ah, heshima ya pekee sana.
Niko Akili Mbili kaona sio kweli. Yeah.
Shout out kwa mwanangu anaitwa Tony Skills, Tony Maarifa.
Yeah.
Namrudisha kwenye chama huyu bwana.
Maarifa, Tunamhitaji.
Tony anarudi chamani.
Tunamhitaji bado chamani. Yeah.
Nilimwambia utaruka hapa ndo destination Kigoma mwisho wa reli.
Bado huyo afu arudi awe mpole sasa.
Atatusikiliza sisi tushakuwa mastaa kaka. International, let's go man.
Yeah.
DJ Steve International.